Ilikuwa lazima tuanze na wale mastrika wetu wale wanatufungia.
Let's move to volleyball now, and the national volleyball team, Malkia Strikers' newly appointed coach Geoffrey Omondi says he has already identified some of the areas to work on as the team prepares for the Women's World Volleyball Championship set for August this year in Thailand. Davis Mberia with more on the story.
The national women's volleyball team, Malkia Strikers, have dominated Africa volleyball for years, but the new head coach, Geoffrey Omondi, has his sights set on the global stage.
Kenya tumefika mahali barani Afrika, lakini pale duniani hatujafika mahali inatakana. So, tumekuwa na shida sana kwa timu ya taifa upande ya ile tunaita reception. So tunaifanyia bidii, tunaongeza ujuzi kidogo kwa wachezaji. Hiyo skill tukiweza kuimaster vizuri, nafikiri itatupeleka hatua ingine zaidi.
Omondi, who previously coached the men's national team Wafalme in 2015, has established a clear target for the World Championship set for August this year in Thailand.
Katika pool yetu tuko na Poland, tuko na Germany, tuko na Vietnam. Tunaomba ama tunakaza tuende tupige at least timu mbili katika hiyo pool, tuweze kupiga hatua, maana hatujawahi piga timu mbili kwa pool yetu, na hiyo ndio tunataka tukazane nayo, tuanzie hapo. So ni kibarua kigumu, lakini kinawezekana.
The now Kenya Pipeline and former Trailblazers coach took over from KCB coach Japheth Munala, who guided the team in 2024 Paris Olympics. The FIVB Level 2 coach will be assisted by KCB's David Muthui and Esther Chepkosgei of Kenya Pipeline. He will be in charge until the end of this year, when the Kenya Federation will decide to extend his contract or hire a new tactician. Davis Mberia, KTN Sports.
Thank you very